Leo tuko ndani ya mjengo design fulani hivi, mastori kibao pia hivi pembeni niko na Kuza, hayo tupo na mastori kibao kuhusu Vanessa Mdee, social media anazopitia pamoja na familia yake pia hivi na studio yule King Davo Voice Master. Huyu kama hujasubscribe mwanangu, hebu subscribe design fulani hivyo, tembelea page yetu ya Instagram pale kwa Save Talent Media House, au tembelea page yangu pia ya Instagram King Davo Voice Master. Leo tuko na Kuza tuelezea story nzima kuhusu Vanessa Mdee, ama vipi? Kuza, mtu ambie social media anazopitia Vanessa Mdee.
E bana, mambo vipi? Hii ni Save Talent na mimi ni Kuza. Unaweza kunicheki kupitia Instagram kama Kuza_TZA. Sasa leo ndani ya Za Uvunguni kutokea hapa Save Talent nikiwa na King Davo, ninakuja kukudadavulia kuhusu maisha ya mwanadada mwanamuziki wa Tanzania Vanessa Mdee. Wengi vijana hasa wa kike kwa ujumla wanamtazama Vanessa Mdee kama role model wa maisha yao kutokana na umaarufu wake mkubwa aliopata kupitia muziki na maisha yake kwa ujumla, kwa kuwa mfano wa kuigwa katika jamii, hasa katika upande wa tabia iliyojengwa kwa kiasi kikubwa kwa kukuzwa katika familia inayojali malezi kwa misingi ya kidini. Lakini watu wengi hawajui mitihani mikubwa ambayo binti huyu wa Kitanzania ameipitia mpaka kufikia hapo alipo. Ukitazama historia ya maisha yake utaelewa kwamba kwa nini mwaka juzi binti huyu aliamua kuachana kabisa na masuala ya muziki na badala yake kuamua atule nyumbani na mchumba wake na kulea familia. Bwana King Davo amenihusisha katika stori hii na kuamua kunipa nafasi ya kuweza kuzungumzia maisha ya mwanadada huyu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hakikisha basi haukosi kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo mbalimbali kutokea hapa Za Uvunguni ya Save Talent. Jambo la kufanya tu ni usubscribe katika channel ya Save Talent Media. Historia ya Vanessa Mdee na wanafamilia. Vanessa Mdee amezaliwa tarehe 7 Juni mwaka 1988 akiwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto 8 kwenye familia ya marehemu mzee Sami Mdee. Kipindi mama yake Vanessa anaolewa na marehemu mzee Sami Mdee, tayari alikuwa amezaa na mwanaume mwingine mtoto mmoja anaitwa Adam. Lakini pia marehemu mzee Sami Mdee naye alikuwa tayari ana watoto wawili wa kike, Ana pamoja na Carol, ambao alikuwa amezaa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ukiacha watoto hawa ambao wazazi wao walikuwa tayari wamezaa nje ya ndoa yao, sasa kwa upande wa ndani ya ndoa, mzee Mdee na mkewe Bi Sofia walifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Godfrey, Nancy na Mtero pamoja na Vanessa Hau na Marianne na Mshale ambaye ni anatambulika kama Mimi Mars kwa jina la kisanii. Sasa pia marehemu mzee Sami Mdee na mkewe waliadopt mtoto mmoja wa kike anaitwa Samantha. Sasa baba yake Vanessa Mdee alikuwa ni balozi na maisha yake ya nje na dadavua kama ifuatavyo. Kipindi cha Mwalimu Nyerere, marehemu mzee Sami Mdee aliteuliwa kuwa mhariri mkuu wa magazeti ya Daily News na Sunday News, na baadaye akapelekwa Radio Tanzania ambako nako alifanya kazi hiyo hiyo ya uhariri mkuu. Baada ya kufanya kazi nzuri huko Daily News na Radio Tanzania, Nyerere mwenyewe akamchukua na kumwajiri Ikulu akiwa kama katibu wake wa masuala ya habari na mawasiliano. Kipindi sasa baba Vanessa anafanya kazi kama katibu wa Nyerere, ndipo alikutana na Bi Sofia enzi za usichana wake. Bi Sofia alikuwa na mwanamitindo na mzee Mdee ndiye alikuwa anamsaidia kumpeleka chuo kusomea masuala ya uhasibu. Na baada ya Nyerere kuondoka madarakani, mzee Mdee alifanya kazi kama mwenyekiti wa bodi wa mawasiliano. Na mnamo mwaka 1989, ikiwa ni miezi michache tu baada ya Vanessa kuzaliwa, baba yake aliteuliwa na Rais Mwinyi kwenda kuwa balozi mdogo katika ubalozi wa Tanzania huko nchini Marekani. Kwa hivyo marehemu mzee Sami Mdee pamoja na mkewe na watoto wao wote wakahamia nchini Marekani katika jiji la New York huko ambako waliishi kwa takriban miaka 5. Sasa kuishi huku Marekani mwanzoni kumemsaidia Vanessa mpaka sasa anacharaza Kiingereza kizuri sana, maana ndio ilikuwa lugha yake ya kwanza kuijua akiwa mdogo. Baadaye baba yake akateuliwa tena na Rais Mwinyi aende kuikaimu nafasi ya balozi nchini Ufaransa, ambako huko Ufaransa Rais Mwinyi alikuwa amemhamishia balozi aliyekuwepo hapo, Balozi Christopher Liundi, kwenda nchini Ethiopia. Kwa hiyo familia ya kina Vanessa bana ikahama tena kutoka Marekani kwenda jijini Paris huko Ufaransa, ambako baba yake alifanya kama balozi mpya wa Tanzania kwa miaka hiyo. Familia yao iliishi hapo Ufaransa karibia miaka 4, na hii pia ndio sababu kwa nini Vanessa Mdee V-Money mpaka sasa anaweza kuzungumza Kifaransa kwa ufasaha kabisa, kwa kuwa utotoni ameishi kwa muda mrefu jijini Paris huko Ufaransa, na pia Amehudhuria mpaka shule huko Ufaransa. Familia yao sasa kurudi Tanzania. Mwishoni mwa miaka ya 90 serikali ilimrejesha baba yake nyumbani Tanzania kuja kuwa mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano AICC huko jijini Arusha, na hapo ndipo familia iliporejea nchini Tanzania. Lakini japokuwa Mzee Mdee alirejeshwa kwenye jukumu hilo jipya ndani ya nchi, watoto wake waliendelea kusoma nje na hasa hasa nchini Kenya hapo. Na baada ya miaka kadhaa Vanessa Mdee alirejea nchini Tanzania na kuhudhuria masomo yake ya sekondari katika shule ya Arusha Modern High School iliyoko jijini Arusha. Na baada ya kumaliza elimu ya sekondari, baba yake akampeleka tena nchini Kenya kusomea sheria kwenye moja ya vyuo bora na vya gharama kubwa nchini humo, Catholic University of Eastern Africa. Mpaka hapa maisha ya Vanessa yalikuwa na raha sana na yenye furaha kubwa. Alikuwa amezunguka nchi kibao, amehudhuria masomo katika shule bora kabisa Afrika, Ulaya pamoja na Marekani. Kila kitu kilikuwa kinakwenda kwenye mstari mnyofu na kwa uzuri kabisa. Lakini kipindi hiki akiwa chuo kikuu ndipo ambapo pigo zito likatoa kwenye familia yao. Kifo cha baba yake Vanessa Mdee. Kuna siku baba yake Vanessa na mama yake waliamua kuwasafiri waende jijini Nairobi kumtembelea Vanessa huko chuoni, lakini safari yao hii hawakupanda ndege, badala yake walienda kwa gari yao wenyewe kutokea Arusha mpaka Nairobi. Walifika Nairobi salama kabisa, wakaonana na Vanessa, kisha wakakaa hapo Nairobi kwa siku nyingine kadhaa na kuamua kutembelea ndugu zao na marafiki mbalimbali ambao walikuwa wanaishi hapo. Hii ilikuwa ni mwaka 2007 mwezi wa 3. Siku ya tarehe 9 mwezi huo huo March, baba yake na mama yake walianza safari ya kurejea Tanzania kwa staili ile ile ya kurudi kwa gari yao wenyewe. Wakavuka mpaka na kuwasili salama Arusha mida ya jioni hivi. Sasa kutokana na uchovu wa safari, mama Vanessa akashindwa kupika chakula cha jioni na hivyo akaamua waende na mumeo kwenye moja ya hoteli hapo jijini Arusha kwa ajili ya kupata chakula cha jioni. Mama Vanessa mpaka leo hii anayekumbuka kwamba walipofika hotelini, kati ya vyakula ambavyo waliagiza kulikuwa na kuku pamoja na samaki. Baada ya kumaliza kula chakula, baba Vanessa akagundua kwamba kulikuwa kuna mwiba wa samaki umekwama kooni. Sio kwamba ulikuwa mwiba mkubwa kumfanya pengine ashinde kupumua au kuongea, la hasha. Ilikuwa ni kamwiba kadogo tu kwa kawaida. Kwa kawaida tunajua kwamba mwiba mdogo wa samaki ukikaa kooni huwa unateremka wenyewe baada ya masaa machache, na bila hata wewe mwenyewe kujua unashtukia tu haupo tena. Kwa hivyo baba Vanessa hakuhofu sana. Lakini mpaka usiku alikwenda kulala bado baba Vanessa alikuwa analalamika mfupa bado ulikuwa haujateremka na huko umekwama kooni. Kwa hivyo kulipokucha asubuhi wakaamua kwamba waende hospitali ili mfupa ukatolewe na daktari ili usije kumletea madhara kwa kukaa kooni muda mrefu. Sasa moja marafiki zake akamwambia baba Vanessa kwamba wiki hiyo hospitali ya KCMC kulikuwa na daktari specialist wa ENT, masikio, pua na koo, yuko hapo kwa wiki nzima akitoa huduma. Kwa hiyo baba Vanessa akaendesha gari yake mwenyewe kutoka Arusha mpaka Moshi hospitali ya KCMC kwa ajili ya kuonana na huyo daktari wa makoo. Sasa baba Vanessa akawasili KCMC na kuonana na daktari, na baada ya daktari kumkagua akamweleza kwamba itabidi aingize kifaa mdomoni kwa ajili ya kupanua njia ya koo ili aweze kutoa hako kamfupa. Na kwa kuwa hilo zoezi la kutumia hicho kifaa kutanua mdomo linaweza kumletea maumivu kidogo kwenye taya, basi ni vyema achomwe sindano ya ganzi. Jambo ambalo daktari alikuwa hafahamu ni kwamba mzee Mdee alikuwa na matatizo ya presha bana. Na kwa bahati mbaya nesi ambaye alikuja kumchoma mzee Mdee sindano ya ganzi hakumpima presha kama ambavyo inatakiwa kufanyika. Akamchoma ganzi moja kwa moja, kitendo ambacho kilisababisha presha ya marehemu mzee Mdee kuvurugika na kusababisha kupata mshtuko wa moyo ambao ulisababisha mzee afariki ndani ya dakika chache tu. Kifo cha baba Vanessa kilikuwa cha ghafla mno, sababu hakuwa anaumwa au labda mgonjwa mahututi. Alifika hospitalini akiendesha gari yake mwenyewe kwa tatizo dogo tu la usumbufu wa kimfupa ambacho kilikuwa kimenasa kooni, lakini badala yake sindano ya ganzi ikasababisha mshtuko wa moyo na kupelekea mauti kumfika. Mzee Mdee alikuwa ni kila kitu kwenye familia yake, kwa hiyo kifo chake kilikuwa ni pigo baya kwa familia kiasi kwamba kilifanya familia ipitie kwenye kipindi kigumu mno na cha simanzi ambayo ilidumu kwa miaka mingi na pengine mpaka sasa hivi bado wako na maumivu ya msiba huu.
Japokuwa familia nzima iliumizwa na huu msiba, lakini hakukuwa na watu ambao waliumia vibaya na msiba huu na kuwachanganya kama Mama Vanessa, Vanessa mwenyewe na dada yake Nancy Namtero. Sasa kitendo cha kumpoteza mumewe kilimfanya Mama Vanessa azame mno kwenye dini kutafuta faraja, kiasi kwamba mpaka sasa hivi amekuwa ni mhubiri mwenye cheo cha apostle na amebadili hata jina lake, siku hizi anaitwa Apostle Dorcas na sio tena Sofia Mdee. Naomba niishie kwa hapa kwa leo, lakini kesho utapata mwendelezo wa story kuhusu mwanamuziki Vanessa Mdee na maisha aliyopitia. King Davo the Voice Master, naomba nikurudishie kijiti.
Yeah, asante sana Kuza kwa stori nzuri kabisa, stori ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii pia kutoka kwa mwanamuziki wetu Vanessa Mdee. Kama ufahamu historia ya Vanessa Mdee, na hisi ndo hiyo hapo. Next week tunakuja kitu kipya pia, tunaendelea story ya season 2 kuhusu Vanessa Mdee pamoja yeye na familia yake, hata kimuziki pia kimasomo na kadhalika pia. Au vipi, kama hujasubscribe mwanangu, embu subscribe kidesign fulani hivi ukiongozwa na King Davo Voice Master, msimuliaji wenu Kuza. Niaje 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 wazee, ama vipi yani? Austin Yule King Davo Voice Master. Kama hujasubscribe mwanangu, hebu subscribe au hivi kutoka hapa mjengoni mwa Save Talent Media House. Wiki iliyopita bwana, tulielezewa story ya Vanessa Mdee, social zile alizopitia na maisha aliyopitia ama vipi. Leo tunaendelea na season yetu ambayo tuliishia pale pale ama vipi? Kuza, hebu tuambie.
Yo, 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 kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe ili unapata mambo makali sana kutokea hapa ndani ya mjengo wa Save Talent. Bana, wiki iliyopita tuliangalia maisha ya mwanadada Vanessa Mdee na hatua iliyofikia ya kumpoteza baba yake, na kitendo hicho kilimfanya Mama Vanessa azame mno kwenye dini ili kuweza kutafuta faraja, kiasi kwamba mpaka sasa hivi amekuwa ni mhubiri mwenye cheo cha apostle na amebadili hata jina lake, siku hizi anaitwa Apostle Dorcas na sio tena Sofia Mdee. So for today nataka tukazungumze kwa undani kuhusu mdogo wake Vanessa, anaitwa Nariane aka tunamfahamu katika industry ya Bongo Flava kama Mimi Mars. Bwana, mdogo wake Vanessa kama anavyofahamika kwa jina la Mimi Mars, wengi tunamjua hasa hasa kutokana na vibao vyake vikali ambavyo amekuwa akiviachia kila kukicha, huku akifuata nyayo za dada yake kwa kuingia katika muziki na kujizolea umaarufu katika sanaa hii kwa kutoa vibao vikali kama vile Lala, Una, Mua na kadhalika. Sasa Mimi Mars na msanii mwenzake maarufu kama Marioo Toto Badi kwa sasa ni wapenzi, na katika kipindi cha nyuma walikuwa wakionekana wakiwa na uhusiano wa kimapenzi, na hivyo hivi sasa wameweka wazi mahusiano yao. Sasa dada yake Vanessa anaitwa Namtero aka Tero. Sasa huyu dada amekuwa akiishi nchini Kenya, na kwa miaka mingi pale Kenya alikuwa ni moja kati ya watangazaji wa kike bora kabisa kuwahi kutokea nchini humo, na Wakenya wengi wanamfahamu kwa jina la Tero katika kazi zake. Alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha muziki kinaitwa Star It Up ambacho kilikuwa kinarushwa na kituo cha television cha KTN, na pia alikuwa mtangazaji wa kipindi cha muziki kwenye station ya Homeboyz Radio. Na sio tu kwamba Nancy alikuwa moja ya watangazaji bora nchini Kenya, bali ni binti alikuwa pisi kali ambazo zilikuwa zinatingisha jiji la Nairobi kwa kipindi iko hapo iko. Sasa baada ya kifo cha baba yake, Nancy naye alipatwa na msongo wa mawazo ambao ulidumu kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba baadaye Nancy alikuja kufanya jambo la ajabu sana. Mnamo mwaka 2011 Nancy aliondoka ghafla nchini kwao Kenya na kutokomea kusikojulikana. Hakuandika barua kuacha kazi wala hakumwaga mtu yoyote ule, hata bosi wake au wafanyakazi wenzake. Akapotea tu ghafla binivu, akakimbia Kenya na kurudi Tanzania. Sasa hii ilikuwa ni habari kubwa sana nchini Kenya miaka hiyo, kiasi kwamba watu walishuku labda ametekwa au jambo baya zaidi limempata. Lakini Nancy mwenyewe anasema kwamba tangu msiba wa baba yake na kipindi kirefu kilichofuata, licha ya kwamba alikuwa anaonekana ni binti mwenye furaha akiwa anatangaza kwenye televisheni, lakini kiuhalisia alikuwa kwenye msongo mkubwa sana wa mawazo. Nancy anasema alikuwa kwenye depression kama wazungu wanavyopenda kusema, yani kwa maana ya lindi la msongo wa mawazo.
ya hatari kiasi kwamba ilifika kipindi alikuwa anataka kujiua. Na kwenye kujinusuru ndipo ikabidi aondoke Kenya na kukimbilia Tanzania kwa mama yake ili apate msaada wa kisaikolojia. Mama yake akamsaidia kumpeleka kwenye maombi ambayo mwenyewe anadai ilimsaidia kuwa sawa tena. Sasa Nancy kwa hivi sasa ameolewa na jamaa mhubiri yuko pale jijini Arusha, anaitwa Mchungaji Hebron. Sasa twende tukafahamu yapi yaliyotokea baada ya msiba ambapo Vanessa mpaka akaamua kuacha chuo na kuamua kuingia kwenye utangazaji. Sasa kama ambavyo msiba wa baba ulivyoumiza wengi kwa kipindi kile, sasa dada yake na mama yake ndivyo hivyo hivyo pia ilivyomkuta kwa Vanessa. Naye baada ya kumpoteza baba yake alipoteza kabisa mwelekeo wa maisha, na baada ya baba yake kufariki, Vanessa aliamua kuacha chuo, na katika kutafuta faraja, mwezi mmoja tu baada ya kumzika baba yake, Vanessa akashauriwa na rafiki yake anaitwa Sara kuingia kwenye shindano la channel maarufu ya MTV Base lililokuwa likiitwa MTV VJ Search. Shindano hili lilikuja kufanyika hapa kwetu Bongo, yani TZ, na kama bahati Vanessa alishinda na kupata nafasi ya kuwa mtangazaji katika kituo cha MTV Base chenye makao yake makuu nchini Afrika ya Kusini. Sasa licha ya fursa hii ya MTV kuwa ni kubwa, lakini nyuma ya pazia ilikuwa na changamoto nyingi sana. Vanessa alikuwa anaishi Tanzania, lakini kituo cha MTV Base kipo nchini Afrika Kusini. Sasa mara nyingi ilikuwa ukifika muda wa kurekodi vipindi, ilimbidi akate tiketi mwenyewe na ilimlazimu kuomba pesa kwa mama yake ili aweze kukata tiketi hiyo ya ndege kwenda Afrika ya Kusini. Sasa mara nyingi mno vipindi ambavyo alikuwa anaviandaa alikuwa hapewi pesa na bajeti yake ilikuwa ni ndogo kiasi kwamba ili kufanikisha inabidi aingie tena mfukoni mwake mwenyewe kuongezea hela ili vipindi viweze kufanyika. So licha hizi changamoto, Vee Money aliendelea kukomaa na MTV Base akiamini kwamba uwepo wake pale utamfungulia fursa nyingine. Sasa changamoto hizi za MTV ndizo ambazo kwa kiwango kikubwa zilimsukuma kutafuta kazi ya ziada ili aweze kujikimu, na ndipo akaanza na kutangaza redio hapa kwetu Tanzania inaitwa Choice FM kwenye kipindi cha The Hit List. So Vanessa amua kuingia rasmi kwenye mziki wa Bongo Flava. Naam, baada ya kulisoma vyema soko la muziki, hatimaye Vanessa Mdee akaamua kuingia kwenye industry kama mwimbaji, na alipoamua kuwa msanii wa Bongo Flava ndipo akapata kujulikana zaidi ndani na nje ya mipaka ya TZ. Tufahamu ni kwamba kwa namna gani bidada huyu katika kipindi hicho alikuwa anaimba na akaibuka kuwa moja kati ya wasanii bora wa kike si Tanzania pekee bali bara zima la Afrika, akiwa moja ya wasanii wakubwa wawakilishi wa ukanda wa nchi za Afrika Mashariki. Yes, let's dig up na tufahamu kuhusiana na depression, msongo wa mawazo pamoja na ulevi vilivyokuwa vikimkumba bidada huyu. Sasa licha ya mafanikio yote ambayo Vanessa aliyapata kupitia muziki, kulikuwa kuna upande ambao hatukuwa tukiufahamu kuhusu yeye, na katika muda wote huu ambao alikuwa anaimba, Vanessa hakuwa na furaha. Ukitafakari kwa makini utapata jawabu kwamba Vanessa hakuwahi kutoka kwenye msongo wa mawazo tangu alipompoteza baba yake. Alikuwa anafanya vitu vingi sana ili apate furaha, lakini bado havikuweza kuziba shimo ambalo liliachwa na pigo la kumpoteza baba yake. Na mbaya zaidi, ugumu wa soko la muziki uliongeza pressure kwenye maisha yake ambao ikafanya awe na msongo zaidi maradufu. Vee Money mwenyewe alikiri kwamba soko la muziki la Tanzania lina vitu vingi sana vibaya kiasi kwamba vilimuumiza mno kisaikolojia na kumfanya awe na depression kwa muda mrefu ambayo alikuwa akiificha ili watu wasipate kuifahamu. So kuna muda ulifika, msongo mawazo kwa Vanessa ulikuwa mbaya mpaka akawa analewa chakari kila siku ili kuweza kupunguza mawazo. Alikuwa hawezi kulala usingizi bila kushtua kidogo, kufurahisha moyo, watoto wa mjini wanavyopenda kusema. So vitu vyote hivi, msongo wa mawazo. So vitu vyote hivi, msongo wa mawazo ambao alikuwa hajautibu tangu kumpoteza baba yake, ugumu na vita za soko la muziki, mahusiano mabovu ya kimapenzi, pressure ya jamii, vyote vikamfanya Vee Money kuwa katika hali mbaya sana ya kisaikolojia, na mwenyewe akakiri kwamba Kama hali hii ya depression ingeendelea, basi yawezekana kuna jambo baya sana lingemtokea na pengine hata kupoteza maisha yake. So now let's go and dig down to see mahusiano ya Vee Money na Jux. Kwa nini jamii haipaswi kumlaumu sana African Boy Jux? Sasa penzi la Vanessa Mdee na Jux lilijizoelea umaarufu sana hapa nchini kwetu na lilidumu kwa takriban miaka 5 kuanzia 2014 mpaka 2019, na hakuna uhusiano ambao ulimuumiza sana kwa jinsi ambavyo uliisha vibaya kama uhusiano wake na msanii mwenzake wa Bongo Flava Juma Mkambala maarufu kama Jux the African Boy. Wengi walimlaumu Jux kwa kuachana na Vanessa, lakini huenda msongo wa mawazo aliyokuwa nayo bidada Vee Money ndio ulikuwa chanzo kikuu kwa mahusiano yao kuharibika. Kuishi na mtu mwenye depression, my brother, popote pale unanisikia sasa hivi kwamba inafaa uwe na elimu kidogo ya afya ya akili, na kwa bahati mbaya haya mambo muhimu huwezi kuyakuta hata katika mitaala yetu ya elimu. Sasa nadhani Jux hata hakuweza kumsoma Vee Money kwa kipindi hiko, so kuna watu sio wepesi kuonyesha wanachopitia, sababu muda wote wanatabasamu na kucheka, utadhani kwamba wana maisha fulani hivi ya furaha au wana furaha kutoka moyoni kwao, kumbe wanapitia mambo mazito sana. Vee Money ni aina hiyo ya mabinti ambao si rahisi kuwagundua. Hata wewe kwa ule mchangamfu wako, ucheshi na sura iliyojaa tabasamu ya Vanessa, uliamini kwamba ana depression nao ulihisi na maisha fulani mazuri tu. Yep. Sasa yawezekana Jux hakuwa na ujuzi wa kujua namna ya kuimudu hali hii ya Vanessa. Sasa kwa miaka 5 huenda Jux alijitahidi hivyo hivyo kibishi na kujitoa kadri awezavyo, ila ikafika muda akaona jitihada zake zote zimegonga mwamba. Sasa jamii ilimchukulia Jux vibaya kwa kudhani kamwacha kikatili Vee Money ambaye tulidhani hakuwa na tatizo lolote. Kumbe uhalisia ni kwamba Vee Money alikuwa akipitia kipindi kigumu sana cha depression. Ebana, kwa hapa naomba niishie leo. Ebana, kwa leo naomba niishie hapa. You already know, ulikuwa na mimi Kuzaga_TZA kutokea hapa Save Talent, lakini pia unaweza kutucheki Instagram na kutufollow lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Save Talent Media. Bana, King the Voice Master, you already know.
Yeah, naona mwanangu tufundishe vitu vizuri sana kuhusu history ya Vanessa na familia kwa ujumla.
Hapa Bongo leo tena katika Zilizo Trend nimekuandalia story kuhusu disi ya mwanamuziki Jux kwa mpenzi wake wa zamani mwanadada Vanessa, na nikamvutia waya Jux ili aweze kuelezea hili, na hili limeibuka tu baada ya video ya nyimbo ya Rayvanny ambapo Jux ameshirikishwa ikienda kwa jina la Lala kutoka rasmi, ikiwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zipo katika albamu ya Rayvanny itambulikanayo kama Sound from Africa, ikiwa na siku ya pili sasa still inafanya vizuri katika digital platforms mbalimbali hapa duniani. Na pia tunafahamu kuwa Lala ni moja ya ngoma zinazopendwa katika albamu ya Rayvanny, ikifanya vizuri katika views pamoja na streams kupitia platforms tofauti tofauti. Lakini sasa katika ngoma hii ya Lala, ukisikiliza verse ya Jux ambayo ndio verse ya kwanza, kuna mstari fulani hivi wenye maneno ambayo yameleta utata katika upande wa pili wa mashabiki, na kuna baadhi ya maswali ambayo yamezuka watu wakibaki kujiuliza ni mstari gani huo. Kaa na mimi this time, usiondoke, ni kusanua kuhusu mchongo wote huu. This time around uko nami Black Eagle Master, mtu makini kutoka anga za juu, ninayekusogezea stori mbalimbali za mastaa wa Bongo, lakini hata mastaa wa mbele kupitia Zilizo Trend ya Great Rambo. Stick around na mimi msanuaji. So bana, kuna kile kipande ambacho Jux anasema Vanessa wa nini, we don't talk, sitaki shobo, ni shablock.
Vanessa wa nini? Vanessa wa nini? We don't talk talk. Sitaki shovonisha block bro. Yeah.
Fashion Baptist huyu aliwahi kusema kwamba ukiachana na ex wako sio lazima iwe vita, mnaweza baki kuwa washikaji, mkabaki kuongea kama kawaida, sio lazima kuongeleana vibaya, kuchafuana, kuleta drama na vitu kama hivyo hapo, au sio? Still tunataka kufahamu Unaweza kutuelezea haya maneno katika verse yako ilikuwaje mpaka ukaandika hivyo? As we know, wewe ndio kiongozi wa kusema ma ex hawana nafasi ya kuwa maadui.
Hiyo ni nyimbo tu bro, tunaimba, ni idea ya Rayvanny alikuja nayo, tunatunge wimbo, ni wimbo tu, nothing personal unajua. Yeah, hamna kitu ambacho kiko personal pale. Najua nataka kuelekea nini, lakini it's enough now, tusiongelee. Maisha yashaendelea na vitu vishaendelea. Ule ni wimbo tu na umeona umetoka, watu wameupenda, hicho ndio kitu muhimu. It's just a song, nothing personal kiukweli.
Na ulirekodi kipindi gani verse yako ile? Yaani una muda gani tangu umeingiza sauti yako katika ile verse studio?
Mwimbo ulikuwa ni wa muda kidogo, ila kukamilisha na kurekodi ilikuwa sio, sikumbuki sana, lakini nyuma kidogo. Yeah.
So by that time ndio mlikuwa katika purukushani zile ama vipi?
Me, I think it's not the time to talk about that. Tuko kwenye Cheka Tu sasa hivi. Tumekuja tuongelee Cheka Tu, show yetu inakuwaje, kuna mapepe, kuna nyimbo yangu ya Sawa imetoka, kuna vitu vinakuja vingi sana, kuna album nataka nije niitoe, so hivyo ndio vitu vya kuongelea, tuongelee vitu vya mbele zaidi. Yeah.
Nimenoti kitu kutoka kwako up to right now kuwa ilikuwa just for music. So up to now unapenda kuambia nini mashabiki ambao pengine wameona kama unajaribu kukumbusha mambo yaliyotokea between you na ex wako?
Mashabiki huwezi kuwazuia kwa sababu kila mashabiki wana maono yao, wana mapenzi yao na kila kitu, huwezi kuwazuia. Lakini kwa upande wangu mimi ni kwamba nashukuru kwa support wanaonisupport. Mimi nitabaki kuwa kama mimi kwa sababu nilishakuwa mimi pia before, na tuendelee na maisha mengine, kazi ziendelee, mapepe imetoka, Sawa imetoka. Leo niko Cheka Tu, nimekuja kuwaburudisha. That's it.
Alright, tumerudi tena sasa. Jux anasema ilikuwa idea ya Vanny Boy, Rayvanny ambaye naye pia kwa upande wake kamdisi Fahyvanny. Huyo tutamjadili next time. For this time around, na kukumbusha tu kama hujasubscribe basi subscribe na turn on notification ili uendelee kupata zilizo trendi ya Great Chilambo. Ulikuwa nami Black Eagle Master msanuaji kutoka anga za juu, mpaka next time.
Unapozungumzia wanamuziki waliopata mafanikio zaidi nchini Marekani kwa mwaka 2020, basi huwezi kumsahau mwanadada Ariana Grande. Mwanadada Ariana Grande alipata kushinda tuzo ya The Social Celebrity wa mwaka 2020 katika tuzo hizo zilizokuwa zikitolewa na The People's Choice Award nchini Marekani, lakini pia akapata kushinda tuzo ya mwanamuziki wa kike bora kwa mwaka 2020 katika tuzo hizo zilizokuwa zikitolewa na People's Choice Awards. Lakini pia mwanadada huyu nyimbo zake zimezidi kushika chati katika mitandao mbalimbali na katika platform mbalimbali za muziki duniani baada ya nyimbo yake ya Thank You Next kupata wasikilizaji zaidi ya bilioni 4.6 katika mtandao wa Spotify, ikifuatiwa na muziki wa My Everything ambao una wasikilizaji zaidi ya bilioni 3.9.
Naenda kwa jina la Nimekukumbuka. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Karibu jumuike nami mwanzo mpaka mwisho. Ona sasa, mwaka unakaribia kuisha na miezi sasa imepita, sijakutia machoni. Hivi ni kweli unikumbuki tena, si ndio? Tena kibaya zaidi, umeenda mbali, umeenda mbali hata umeshindwa kuniaga. Sawa tu. Sasa zile ahadi zako zote ulizoniahidi zilikuwa ni uongo kweli? Siwezi kuamini. Kwa hiyo ukumbuke hata michezo ambayo tulicheza pamoja enzi hizo kipindi cha nyuma. Vipi sasa? Unikumbuke hata mimi? Ukumbuke zile stori ambazo tulikuwa tunapiga wote huku tukicheka, pia uzikumbuki nazo? Sasa kwa nini umeondoka wakati uliahidi huwezi kukaa mbali na mimi hata kwa dakika moja tu? Na ulisema hata ukienda mbali lazima utarudi kuniona. Sasa mbona mwaka unakaribia kuisha sijakutia machoni? Au kuna sehemu umekwama? Nije nikuokoe, niambie tafadhali. Unajua nini? Natamani nikuone hata kwa dakika chache tu, nikwambie maneno yangu ambayo niliyahifadhi siku nyingi sana, na sio neno jingine zaidi ya nakupenda. Ila sijui kama utanielewa, kwa sababu moyo wangu umekuwa ukikuwaza wewe tu siku zote. Hata nilalapo taswira yako inanijia. Pia nahisi kuna muunganiko kati yetu. Namwomba Mungu azidi kutulinda milele. Ila nisikudanganye, nimekukumbuka sana. Naomba utambue hilo. Laiti ningejua ulipo, Ningekufata hata sasa, kwa sababu wewe ndio mmiliki wa moyo wangu. Nahitaji wewe tu ndio utawale hisia zangu. Ila sikukata tamaa katika kukutafuta wewe ili niweze kufahamu ulipo. Ndipo nilipopata habari kuwa unakaribia kufunga pingu za maisha. Tena nasikia sasa hivi umepata barafu wa moyo wako. Tena nasikia unampenda sana. Unampenda kiasi ambacho husikii chochote kile ukiambiwa. Hapana, siamini. Kwa hiyo ni kweli mimi umenisahau? Na vipi kuhusu zile ahadi zako? Sawa tu, ngoja nikubali, maana mapenzi upofu, na leo ule msemo wachelewa chelewa utakuta mwana si wako ndio umenipata mimi leo. Maana sina budi kupinga maamuzi yako. Huenda nikawa sikuwa chaguo lako, nitajuaje sasa? Ila nakutakia maandalizi mema ya safari yako, na kuomba umpende sana huyo uliye naye, na usisubutu kwenda mbali ukamwacha kama mimi. Nitaumia kwa kweli, ila kaa ukijua kuwa nimekukumbuka, nimekukumbuka sana tu.
Kipindi chenu kile kile pendo isa tech update kutoka mjengoni mwa Save Talent Media House ya Boston yule King Davo Voice Master. Kama hujasubscribe mwanangu, subscribe. Leo tuko na Kuza bwana, anatupa tech update ambazo zimemfikia hivi punde. Hebu Kuza, mtu ambie kitu gani ambacho kinaendelea?
Already know what it is. Hii ni tech update ya Save Talent Media. Uko nami Kuzag. Unaweza kunicheki Instagram kama Kuzag_TZA. Leo bwana, katika tech update tunamzungumzia mwanzilishi wa simu duniani Martin Cooper, ambapo Alhamisi iliyopita alikuwa katika interview ya BBC Breakfast. Katika interview hiyo alisema kwamba anatumia muda mchache sana katika simu. Cooper alizidi kuongeza kwamba anajutia na kusikitishwa kuona watu wengi mno duniani wanatumia muda mwingi sana kwenye simu. Martin Cooper ambaye kwa sasa ana miaka 93 ni mbunifu wa simu ya kwanza ya mkononi aina ya Motorola DynaTAC 8000X ambayo ilitoka mwaka 1973 alipokuwa katika kampuni ya Motorola. Kwa wastani inaonekana watu wengi wanatumia simu kwa masaa 4.8 kwa siku, ambapo kwa wiki ni sawa na masaa 33.6 na kwa mwezi ni masaa 148 sawa na siku 6. E bana, jichunguze wewe, huwa unatumia simu mara ngapi kwa siku?
Hebu jiulize unatumia simu mara ngapi kwa siku au vipi? Utapata majibu yake. Mmu tuachie comment yako chini, alafu tunaishi nao pia. Vipi? Ulikuwa na Kuza_TZA ukiwa na King Davo Voice Master.